Pride.
Huba la msanii Marioo na Paula wa muigizaji Kajala Masanja linazidi kukolea munyu katika kila sekunde iendayo kwa Mungu. Wawili hawa ambao walianza kama mchezo tu, wengi wakikisia ni kiki za kutoa wimbo Marioo ambao Paula alionekana ni kama wanataka kukiuka misemo ya watu na kuzama mazima katika mahaba yao na kuzama mazima katika mahaba mazito. Marioo alimuwahi Paula miezi kadhaa baada ya kuvunja uhusiano wake na msanii mwingine Rayvanny, na walitambua mahaba yao mitandaoni siku chache baada ya Rayvanny kurejea kwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Fahyma, ambaye tayari wana mtoto mmoja pamoja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo aliposti video ya Paula akinengua kiuno kwa taratibu na kusema kwamba hicho ni chakula chake anachokiona na kinamtamanisha mara kwa mara. Marioo aliongeza makopa kuwa Paula ni kama kitumbua chake kizuri ambacho kamwe hawezi kushiba akikila. Na nukuu maneno yake, "Nyie mnamuona mtu ana slay, mimi nakiona chakula changu kama kinanitamanisha hivi. Alo, kweli tunatofautiana kwenye kuona. Snaki yangu Paula Kajala." Marioo aliandika akionekana kumshambulia Rayvanny kuwa alichokiacha ndicho yeye amekiokota na kukifanya kiwe cha thamani. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na uvumi kuwa Rayvanny na Marioo wana chuki ambayo imetoneshwa na Paula. Hata hivyo, hilo halijawahi kuzungumzwa na kuwekwa wazi na wasanii hao. Licha ya kuendelea kuoneshana mahaba, bado ya asilimia kubwa ya watu mitandaoni wanahisi ni kiki, ambapo Marioo na Paula wanafukuzia kwa kujaribu kuuza biashara zao. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.